Kutazama huu ni mchezaji gani na gani?
Kuna chance ya Clatous Chota Chama, lakini pia Boka ilikuwa ni set pieces ilipigwa, lakini pia kuna nafasi ambayo alikosa Clement Mzize.
Okay. Okay.
Hizo ndo nafasi kwa haraka haraka ambazo mimi nazikumbuka.
Okay. Pongeza dhati kabisa kwa golikipa wa Ken Gold. Ameonyesha kiwango kizuri kwelikweli hii leo, na hata kocha Jumanne Chale hapo amebainisha kwamba ni jukumu lake na anapaswa kufanya hivyo ili kuisaidia Ken Gold kufikia malengo yao ambayo wameyaweka. Bila shaka amefanya kazi nzuri sana golini.
Na muda ambao mimi naangalia mpira nilikuwa na Claudio, nikamwambia moja kati ya watu ambao wanafanya kazi ya ziada ni goalkeeper wa Ken Gold.
Naam.
Yaani unajua kuna muda sio jukumu lako la msingi kufanya, ila unafanya kwa sababu unainusuru timu yako.
Naam.
Kuna baadhi ya matukio unaona kabisa wachezaji wamesahau ni nini kinatakiwa. Unaona kabisa anashout, anamuita mtu, unamwacha mtu wako pembeni yako, geuka. Mtu anageuka anaenda anamaka. Yote ni kwa sababu anajua nini kinatakiwa kutokea. Timu inahitaji kupata alama. Tunapataje alama kama tutakuwa tuna baadhi ya makosa madogo madogo ambayo Young Africans wanaweza wakatumia na wakatuadhibu? Ukiangalia goli ambalo amefungwa, siwezi kumlaumu. Amenyoosha mbavu kadri anavyoweza, ila mpira mahali ambapo ulikuwa umewekwa ni mbali. Ila angalia hizo situation zingine zote ambazo zimetokea. Amefanya save moja dakika za mwisho Pacome Zouzoua. Mimi niliamini ni chuma ya pili, ila ile save aliyoenda kuifanya ni save ambayo tunategemea kuona top goalkeepers ndo wanafanya vitu kama vile. Magolkipa wengi wa daraja lake wanasimama tu wanasubiri nini kitokee. Kwa hiyo mimi nampongeza goalkeeper wao, amefanya kazi ya ziada leo. Attempt ambayo alibonda alikuwa ni bwana mdogo Mzize, alidive na akasave.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya magolkipa ambao naamini wakiendelea kuaminika wana kitu cha ziada cha kuongeza kwenye timu ya Ken Gold.
Maguga, ni kuna kitu nakivutia taswira hapa kwa Young Africans.
Yeah.
Yanga ya mechi za kimataifa inakupiga za kutosha kweli kweli, za kutosha kweli kweli, lakini kwenye mechi zao mbili ambazo wamecheza mpaka hivi sasa, mechi na Kagera Sugar, kumbukumbu zangu zinaniambia walifunga mabao 2-0.
Yeah.
Leo wameondoka na bao 1-0. Hii inaonyesha tafsiri kabisa kwamba ligi kuu ya soka nchini Tanzania ushindani ni mkubwa kweli kweli, licha ya kwamba kuna baadhi ya timu zinachechemea ukilinganisha na timu ambazo Yanga wamekutana nazo katika medani za kimataifa, zilikuwa vibonde ukilinganisha na hawa ambao wanacheza ligi kuu huku. Pasi na shaka itakuwa hivyo.
Yeah, ligi ni ngumu na faida kubwa kwa wapinzani ambao wanakutana na hivi vilabu vikubwa hususan Young Africans kwa hapa nchini ni kwamba wanapata ule uwezo wa kuwasoma vizuri Young Africans kwa sababu wanawashuhudia kirahisi mno, wanapata taarifa zao kirahisi mno, na hata ukitaka kuwafanyia analysis ni rahisi kwa sababu tu kazi ambayo wanatakiwa kufanya ni kutuma watu kwenda kuangalia mechi zao na kuleta ripoti.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo unajua Young Africans ni nini ambacho anafanya uwanjani.
Yeah.
Unajua always wataanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, Diarra atahusika, center back wawili watasogea wide, mmoja kushoto, mmoja kulia, ili kuwafanya wale fullback kusogea kwenye mstari wa tatu, kwa maana kwamba kukaa karibia na ile zone 11, kwa maana katikati mbele kidogo kwenye ile duara. Lakini pia unajua viungo wao washambuliaji wataingia katikati kutengeneza overloads, kuwa na idadi kubwa, kwa sababu faida ya overload ni kwamba utakuwa na uwezo wa kudhibiti mchezo kwa kiasi kikubwa kama una wachezaji wengi katikati ya kiwanja.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni unacheza nao, maana yake utatakiwa tu kujua namna gani ya kuwazuia, ni kuto kuwaruhusu kucheza kuanzia nyuma. Lakini faida nyingine ni kwamba kuwa naye na idadi kubwa ambayo itamatch na viungo wao washambuliaji, kuzuia movement za yao pamoja na Boka, kwa sababu ukiwaruhusu wao wawe wanafanya movement kwenda mbele zaidi watakuletea shida.
Yeah.
Kwa hiyo ni kufanya blocks za maana, kufanya clearance na kuwa na muundo sahihi wa kiulinzi. Kwa hiyo kitu kimbinu unaweza ukakabiliana nao. Issue ambayo labda anaweza kukuzidi mfano kwa mchezo wa leo ni ile quality ya mchezaji mmoja mmoja, kitu ambacho huwezi kushindana nao kwa sababu quality is given, mchezaji kaandaliwa kufika pale.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu tu atafanya atatofautiana na wewe.
Okay, sawa sawa, atatofautiana na wewe kulingana na mmoja baada ya mchezaji mwingine. Huyu Boka huyu Evans, kama wachezaji wa Young Africans ambao wanapokea pengine iwe ni mipira ya cross ama zile anazopiga hivi afu zile V hizo, kama watazitendea haki kweli kweli, Namwona Boka akiwa na assist zaidi ya 7 msimu huu wa 24 25, zaidi ya 7 kama watazitendea haki vema.
Na kama watazitendea haki, ndio eneo ambalo namuona Jean Baleke anatakiwa kuwepo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa hicho kitu ndani ya 18.
Na ndio. Na yeah.
Anaweza kusoma movement za mtu mwenye mpira, nikae wapi huu mpira unaweza ukadondoka nikafika. Ukiwa unamtumia Mzize unaweza ukamkuta nje ya box. Tumeona mara kibao inapigwa mipira, Mzize yuko kwenye eneo kwa sababu amezoea kucheza kwenye maeneo tofauti, pembeni anacheza, anasogea mpaka nyuma kufanya link up.
Yeah.
Kuna muda Boka mpira unawahi kabla ya Mzize hajafika kwenye eneo. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye ni bora kwenye box, kuna kitu anaenda anakupa kwenye crosses ambazo zinapigwa.
Yeah.
Una uhakika mtu kama Jean Baleke ni mtu imara kabisa kwenye mipira ya hewani. Tumeona goli ambalo amefunga dhidi ya Augsburg katikati ya mabeki wawili na ameruka na amescore.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye box anaweza akakupa kitu. Mimi naiona picha ambayo mwalimu anaweza akaopt kwenda na watu wawili, ukamtumia Prince au Mzize pamoja na Jean Baleke ambaye atakuwa anasimama center.
No.
Wewe fanya link up na watu wengine. Yao Kouassi ni mzuri kwenye kupiga cross, Boka ni mzuri kwenye kupiga cross, ni wazuri kwenye kupiga hizo cutback. Ukikutana na mtu kama Jean Baleke ambaye hana vitu vingi mguuni, touch ya kwanza ya pili amepasia. Kwa hiyo inaweza pia ikaongeza idadi nyingine ya magoli tofauti na haya ambayo yanafungwa. Kwa hiyo mimi kuna picha naiona Young Africans, kuna namna wanamhitaji Jean Baleke kwenye eneo hilo, kwa sababu hawa watu wengine wote unakuta muda mwingi wanacheza nje ya eneo, na ikitokea hizo nafasi pia wanashindwa kuwa clinical zaidi, kwa sababu unapata nafasi zaidi ya nafasi tatu na zote unapoteza.
No.
Na ya kwa haraka haraka na kwa kuongezea hapo Evans, na nachoamini mimi ni kwamba washambuliaji wote hawa watatu wanamhitaji Boka ndani ya uwanja.
George, unataka kuongezea kitu hapo? Naam.
Gamondi alishagundua kwamba Mzize na Prince si wale tunasema ni finishers ambao wanakaa muda mwingi kwenye penalty box. Wapo comfortable zaidi kumove kwenda kushoto, kulia, kudrop kwenye kiungo, kufanya link up.
Yaani kauli rahisi ni kwamba si wachezaji ambao wanapenda kuishi ndani ya box.
Yeah, kwa hiyo na ndio maana Boka hata huduma ambayo anaitoa kwenye penalty box hapigi tunasema labda zile ni high drive and cross, kwa maana ya cross ambazo zitaenda kwenye posti ya pili ya goli, au cross ambayo ni chip crosses, cross ambayo itamfuata mshambuliaji katikati.
No. Yeah.
Muda mwingi anapiga cross ambazo ni muundo wa V-pass, kwamba ni cross za chini chini ambazo zitakuwa zinatoka nje.
Yeah.
Kwa hiyo issue ni positioning, nafasi uwanjani, kwamba Mzize na Prince Dube cross, mnajua kabisa kwenye uwanja wa mazoezi muda mwingi tutapiga cross kwenye nyuma ya migongo ya walinzi wa timu pinzani. Kwa hiyo cha muhimu mnapaswa ku buy time, kufanya zile late runs, kwamba mabeki wanavyoenda kuzuia kumaliza uwanja kwenda kwenye goli lao, nyie mnapaswa kukimbia mkiwa taratibu mno, kwa sababu najua kuna huduma itafika.
Yeah.
Lakini kwa Baleke unajua kabisa ni mzuri kwenda hewani. Boka ameonyesha ana uwezo wa kupiga cross kwenda za kumtarget mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo hawa wote kimahitaji na kimatumizi wanamhitaji Boka uwanjani.
Yeah.
Issue ni nani ambaye anaweza akawa anazitumia zile nafasi vizuri.
Kitu kinachonifurahisha kwa Boka.